Ulinikaribisha ukaning'alisha, achana na yule wa mwanzo, yeye alinikondesha. Bana, mimi nikukumbushe tu kwamba SNMB 55 kama kama kawiz ni ngoma ya Alikiba hiyo ambayo da si hata inapatikana kwenye EP Starter EP ya mtu mzima Alikiba. So kama itakuwa fresh kama umefanya streaming and download, lakini ni EP kali ambayo ina ngoma saba. Track namba 4 inaitwa Hatari ambayo Jaymelody amehusika mndani, amefanya vizuri sana. Nakumbuka kuna bwana mmoja aisha kusema Jaymelody kamleta kwenye engo husika kabisa ya sauti za dhahabu mtu mzima Alikiba, and of course Jaymelody kafanya vizuri, so congratulations. Lakini pia ambayo ina ngoma saba, lakini track namba 4 binafsi naipenda sana, inaitwa Hatari. Story ya leo bana inamhusisha mtu mzima Alikiba na Dully Sykes, the way ambavyo walianza mziki wao, wametoka mbali sana, wamefanya vitu vingi. Tunaweza kusema ni chemistry kubwa sana, lakini kihistoria ni kwamba Dully Sykes ndio amempush down na I'm sorry, amempush Alikiba kufika hapo alipo. Kwa hiyo tunasema kwenye mafanikio, unapokuwa unafanikiwa kuna watu wanakuwa huko nyuma yako. So ladies and gentlemen, in SNB 55 tumeona leo tushare na wewe bana historia hii ambayo imewatoa mbali sana watu wawili, ikiwa mmoja ambaye ndo alianza muziki Dully Sykes. Tutakumbuka kipindi hicho, yani so nimepata dhahabu toka Kariakoo, mtoto navutia, yani so enzi hizo bana, kina Mr. Boo, Mr. Baisa, noma sana bana. Miaka 45 ya uzoefu, wimbo namba moja kila kona. Siri ya mafanikio ya Zari ni nini? Ngoma ya Zari ambayo iko sasa hivi YouTube, wiki kama tatu hivi bana, tayari na mafanikio makubwa sana mtu mzima Dully Sykes na Alikiba. Sasa anasema sio Zari, sio Zari la ni Zari la Blazaman. Haya bana, miaka 25 iliyopita kwenye viunga vya Kariakoo kuna kijana alijaribu kuleta ladha mpya kwenye muziki nchini, akafanikiwa kuimba mashairi yakakonga watu nyoyo. Miaka 25 mbele ndio aina ya muziki ambayo maelfu ya vijana wamejiajiri. Huyu ni Prince Dully Sykes anazungumza, anasema wakati anatoka miaka 5 mbele akamhamasisha kijana mwingine kutoka Kariakoo, Ali Saleh Kiba, ambaye baada ya kuhiti akatambulika kama Alikiba. Naye amekuja kudumu kwa miaka 20 ya muziki mzuri unaopendwa na kila rika na kila generation, na kwa sasa anafahamika kama mfalme wa Bongo Flava, the king of Bongo Flava from Tanzania. Baada ya miaka 20 wamefanya kolabo yao ya pili. Ya kwanza ilitoka miaka 20 iliyopita ambayo ilimtambulisha Alikiba kwenye game. Ya pili ndo inaitwa Zari, kama ambavyo ilikuwa Zari kwa Dully Sykes kumsikia mtu anaimba dirishani na kugundua kumbe ni Alikiba miaka 20 iliyopita kwa Kariakoo. Ala, kumbe so Zari ndio wimbo ambao namba moja kwenye kila mtandao nchini Tanzania kwa sasa. Uzoefu wa muziki kwenye maandishi na upikwaji wake umetengeneza hit song kwa muda mfupi zaidi tangu ilipotoka wiki kadhaa zilizopita, kuanzia YouTube inaposhika namba moja, Spotify, Apple Music na kila digital platform, maanisha huko Deezer na kwingine kwingine. Zari inasikilizwa mtaani, kwenye baa, Zari inasikilizwa sana japokuwa Kimara, Temboni, mbali hata Ilala kwenye nyumba kali nako wanasikiliza. Unapomzungumzia Dully Sykes amefanya kazi nyingi sana, long time. Ni mtu ambaye tunaweza kusema ni mmoja wa waanzilishi wa Bongo Flava ambao leo tunasikiliza tunapata ladha nzuri kabisa kwa vizazi hivi hapa. So ngoma kama Handsome, ngoma kama Hai Hai, kuna mabinti, kuna ladies, lakini pia chicks na kupenda dhahabu. So ni ngoma ambazo amezifanya mtu mzima Dully Sykes, kwa na historia kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Na wakati tunazungumzia mziki wa Bongo Flava, ni mziki ambao umetengenezwa kwa namna ambavyo tunauona leo. Ingawa sasa hivi tunapotea kwenye mahadhi yetu, tunaanza kufanya mziki wa Afrika Kusini ama piano, basi hivyo tu, lakini kimsingi kabisa Bongo Flava ni ingeendelea kwenye ladha zile zile, tungekuwa tumemove on sana. Ingawa tunasema vijana sasa hivi new generation, tunaangalia mafanikio, tunaangalia upepo, kwa maana kwamba mziki upi unapendwa zaidi. So shout nyingi sana kwa big brother Dully Sykes, lakini pia na Alikiba kuendelea kutuheshimisha, kwa sababu Alikiba naye ni mtu ambaye hatoki kwenye mstari, anafanya Bongo Flava yenye ladha ile ile, na hisi ndo siri ambayo inamfanya endelee kupendwa zaidi, japo new generation hawajatambua hichi kitu, kwa sababu hatoki kwenye mahadhi ya Bongo Flava. Sasa nitakukumbusha tena EP ya mtu mzima Alikiba inaitwa Starter, ina ngoma saba. Naomba uendelee kufanya streaming download. Wakati huo ukumbuke kabisa kwamba tunapozungumzia ngoma ya Zari ni ngoma kali kinoma ambayo Sasa hivi iko na wiki 2. Nilisema tatu muda ule, I'm sorry, ni wiki 2 sasa hivi na iko number one on Trend for Music huko YouTube. Milioni 1 viewers wametazama mpaka sasa hivi. Imagine wiki 2, sijui itakuwaje na haijamaliza hata mwezi. Jamani, namba moja Trend for Music. So fanya streaming download, itakuwa fresh kwa digital platform ambako utaenda huko ukasikilize, lakini pia ufanye download, utaenda Boomplay, Deezer, Audiomack na kwingineko huko. Sasa nakukumbusha tena leo kwamba bado EP ya mtu mzima Starter, mtu mzima Alikiba inaitwa Starter, ni EP kali kinoma ambayo kiukweli inafanya vizuri sana, japokuwa mimi ngoma pendwa kabisa mbona naipenda ni ngoma ya nne, track namba 4 iko na Jaymelody inaitwa Hatari. Jamani, kikweli ni ngoma kali sana, yani ulinizofisha, yani ukanichanganya, ukanifanya naonekana na muonekano mbaya, yani nimempata mwingine amenisitiri, naonekana vizuri, yani unajua zile kwa ni mambo ya mapenzi, mahaba, vitu kama hivyo. Ni ngoma Alikiba inasema hivyo. So namba 1 ni Nahodha, namba 2 inaitwa Top Notch yuko na Marioo, lakini namba 3 ni Harry Alikiba yuko mwenyewe, lakini namba 4 yuko na Jaymelody mwenyewe inaitwa Hatari ambayo naipenda sana hiyo ngoma. Track namba 5 ni Bailando yuko na Nandy, lakini track namba 6 ni Chibaba yuko mwenyewe, lakini track namba 7 inaitwa Nahodha, ni acoustic. Sina mbili tano tano kama kawa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa mpango, lakini kukumbusha kwamba streaming and download ndio itakuwa fresh hiyo ngoma ya Zari ambayo iko mtu mzima Alikiba na dullysykes, lakini pia EP endelea ku streaming and download itakuwa fresh fresh, tuende kukuza Bongo Fleva. Lakini nakumbusha tena jamani, tuendelee kuishi kwenye mahadhi ya Bongo Fleva. Mbona muziki mtamu, ukisikiliza ngoma za Alikiba zote una enjoy, ngoma za dullysykes una enjoy. Tunahamahama kidogo mapiano, sijui ni nini, au ndo tunasema tunaanza kuchukulia poa muziki wetu, vitu kama hivyo. So shout nyingi kwa ambao mnaenda kufuatilia, lakini shout nyingi sana kwa ambao mnaenda kusubscribe channel yetu Sanaa na Maisha TV na kwa mpango, lakini pia nikukumbushe tu kutuma comments na kwa fresh, lakini pia hata kulike na kwa fresh, kwa sababu tunaonekana tuko together. Ciao.